Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ombudswoman wa Urusi Tatiana Moskalkova anazungumza na TASS Jumanne kwamba hakujadili masuala ya kubadilishana wafungwa na wenzake wa Ukraine Dmitry Lubinets mjini Ankara. Anasema, nimeshangaa kuona ripoti kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusu uwezekano wa kubadilishana wafungwa kati ya Urusi na Ukraine, ambapo watu 800 upande wa Ukraine watabadilishwa na Warusi 200. Hatukuwahi kuzungumza juu ya kubadilishana kama hii wakati wa mazungumzo yangu na Ombudsman wa Ukraine Dmitry Lubinets mjini Ankara. Mimi husisitiza kila mara kwa masuala haya yapo chini ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi, alisema. Mabadilishano hayo yasiyo na usawa hayawezi kuchukuliwa kuwa ya haki. Suala la kuwarejesha nyumbani wale waliojeruhiwa lina asili tofauti ya kisheria na mbinu nyingine chini ya mkataba wa Geneva wa mwaka 1949 kuhusiana na matibabu ya wafungwa wa vita. Gazeti la Hurriyet lilisema hapo awali likimnukuu Ombudswoman wa Uturuki Seref Malkoç kwamba Ukraine inadaiwa kukabidhi orodha ya kubadilisha ya watu 800 wakati orodha ya Urusi ilikuwa na majina 200, wengi wao wakiwa wanajeshi na raia waliojeruhiwa. Kwa hiyo hii ni propaganda. Ewe mdau, tuiweke kando. Kwingineko, watu wawili wameuawa na watatu ikiwa ni pamoja na mtoto mmoja kujeruhiwa. Mashambulizi ya usiku ya Ukraine ya Kakhovka mkoa wa Kherson, utawala wa kijeshi na kiraia wa Kakhovka umewaambia waandishi wa habari Jumanne. Taarifa hiyo inasema jeshi la Ukraine lilishambulia kwa makombora Kakhovka usiku wa Januari 17. Shambulio hilo lilisababisha watu wawili kuuawa na mtoto mmoja kujeruhiwa. Watu wawili zaidi walipata majeraha ya risasi, wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kakhovka. Madaktari wanatathmini hali yao maana ya wastani. Upande wa Ukraine maksudi unaendelea kuleta mashambulizi katika miundombinu ya miji, utawala huo ulisisitiza, ukisema kwamba uchokozi wa kijeshi wa Ukraine husababisha mateso ya mara kwa mara ya raia. Utawala wa wilaya manispaa ya Kakhovka inawahimiza sana wakazi wa jiji na wilaya ndani ya kilomita 15 kutoka Dnieper kuhama kwa muda. Hivi sasa uhamishaji unaendelea katika jiji la Yekaterinburg, utawala ulisema. Kwingineko ni kwamba Ukraine ilichaguliwa na Washington kama daraja la vita dhidi ya Urusi na juhudi za kudhoofisha Ulaya kama mshindani wa Marekani. Spika wa jimbo la Duma Vyacheslav Volodin anasema Jumanne. Sikiliza kwa makini hii nukuu yake, anasema hadithi nzima imetoka. Ukraine ilichaguliwa na Washington na NATO kama chachu ya mapambano dhidi ya nchi yetu kwa nia ya kukandamiza maendeleo yake. Hata hivyo, ilitokea pia kuchukua nafasi ya chachu ya kudhoofisha Ulaya na kuiondoa kama mpinzani mkubwa wa Marekani. Ni kwamba Ulaya na nchi za bara la Ulaya bado hazijatambua hili kikamilifu, Volodin alisema katika mkutano wa kwanza wa kikao cha machipuko cha baraza la chini la bunge la Urusi. Na hii na ukweli. Sasa hivi Ulaya wanamuona Marekani kama mungu wao. Kulingana na yeye, kila mtu anaweza kuona sasa kwamba operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko Ukraine imekuwa ikisuluhisha shida za usalama sio tu kwa Urusi bali kwa ulimwengu wote. Akiwahutubia wabunge, Volodin alisema katika harakati za kudumisha utawala wake duniani kote, Washington imeigeuza Ukraine kwa uwanja wa majaribio kwa kutumia silaha za NATO na kufanya mazoezi ya njia mpya za kuendesha vita. Hii ndiyo sababu inatubidi kutambua jinsi changamoto zinazotukabili zilivyokubwa, kimsingi kwa kuboresha ufanisi wa kazi yetu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba bwana, mji wa Gorlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk umeshambuliwa kwa makombora mara 949 na wanajeshi wa Ukraine tangu mwishoni mwa Februari 2022 na karibu watu 100 waliuawa na 351 kujeruhiwa kama matokeo. Meya wa Gorlovka Ivan Prikhodko anasema Jumanne. Meya huyo aliongeza kuwa mabomu hayajaacha, kinyume chake idadi yao inaongezeka. Kwingineko, ulinzi wa anga wa Urusi umenasa roketi 14 za HIMARS na Okla katika saa 24 zilizopita. Msemaji wa waziri wa ulinzi wa Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amesema Jumanne. Katika saa 24 zilizopita, mifumo ya ulinzi wa anga ilidungua ndege 6 zisizo na rubani za Kiukraine karibu na makazi ya Kreminna, Nikolskoye Na Petrovskoe. Jumla roketi 14 za HIMARS na Okla zilinaswa karibu na makazi ya mkoa wa Kharkov, Somalinovo na miji ya Donetsk na Harizki huko Donetsk People's Republic, Konashenkov alisema. Kulingana na msemaji huyo, kombora lililotengenezwa na Marekani la Ham la kuzuia rada lilidunguliwa karibu na makazi ya Radensk, mkoa wa Kherson. Kombora la mbinu la Tochka U lilidunguliwa karibu na jiji la Beduriansk, mkoa wa Zaporizhzhia. Konashenkov aliongeza kuwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, Ukraine amepoteza ndege 372, helikopta zaidi ya 200, drones zaidi ya 2891, mifumo ya ulinzi wa anga ya makombora 401, mizinga 7549, magari mengine ya kivita 9984 na mifumo ya kurusha roketi nyingi, silaha za shamba 3853 pamoja na magari maalum ya kijeshi 8081. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi kwenye sehemu ya mstari wa mbele wa Zaporizhzhia vinaharibu mifumo mingi ya roketi ya HIMARS ya Ukraine wakati wa kupelekwa kwao. Kiongozi wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi Vladimir Rogov amesema kwenye kituo cha radio cha Komsomolskaya Pravda Jumanne. Alisisitiza ukweli kwamba mabomu ya Kiukraine ya NPP ya Zaporizhzhia yalikuwa yamekoma hivi karibuni. Siku ya Jumatatu, mshauri wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Rosenergoatom Renat Karcha alisema kuwa jeshi la Ukraine halijafyatua risasi hata moja kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Baadhi ya makombora ya Kiukraine yaligonga tu eneo la viwanda la Energodar na kando ya maji. Kwingineko ni kwamba msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amekataa Jumanne kutoa maoni yake kuhusu uvumi wa hivi majuzi wa idara ya ujasusi ya Ukraine kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin alidaiwa kuamuru mkuu wa majeshi mkuu wa Urusi na kamanda wa kundi la vikosi vya Urusi nchini Ukraine Valery Gerasimov kukomboa eneo la Donbas kabla ya Machi 2023. Alipoulizwa katika mkutano wa waandishi wa habari kutoa maoni yake juu ya uvumi huo, Peskov alijibu, hapana, siwezi kutoa maoni juu yake na sina nia ya kuifanya. Vyombo kadhaa vya habari vya mtandao vilisambaza ripoti mapema zikimnukuu Andrei Yusov, msemaji wa idara ya ujasusi ya Ukraine, akisema kwamba Putin alitoa agizo la kuikomboa Donbas ifikapo Machi na kwamba vikosi vya wanajeshi wa Urusi vitazingatia operesheni za mashambulio katika eneo lote la Jamhuri ya Watu Donetsk. Mnamo Januari 11, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alifanya uteuzi mpya katika amri ya kijeshi ya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Uamuzi wa kuinua kiwango cha amri ya kijeshi katika operesheni maalum ya kijeshi inahusiana na wigo mpana wa mission iliyoshughulikiwa katika mwendo wake na hitaji la kupanga uratibu wa karibu kati ya matawi ya jeshi na huduma za vikosi vya jeshi na pia ubora ulioongezeka wa wote, aina za usaidizi wa vifaa na ufanisi katika amri na udhibiti wa vikundi vya askari, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hapo awali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wateja wa serikali ya ng'ambo ya Kiev wanatatiza juhudi zozote zinazoendelea kwenye hati ya Kiukraine, mkurugenzi wa huduma ya ujasusi ya kigeni ya Urusi Sergei Naryshkin amesema Jumanne. Anasema wateja wa serikali ya ng'ambo ya Kiukraine hawaruhusu ripoti hii kusonga mbele. Alikumbuka hali hiyo baada ya mazungumzo ya Urusi na Kiukraine mjini Istanbul wakati makubaliano fulani ya kimsingi yalifikiwa. Washington na London waliwaambia vijana wa Kiev, hapana, hakuna mazungumzo ya amani, hakuna amani. Tumewalipa makumi mabilioni, tumewekeza kwako na tutaendelea kukupa pesa na silaha, na kazi yako ni rahisi, kuendelea kupigana, alisema mkurugenzi huyo wa huduma ya ujasusi ya kigeni ya Urusi Sergei Naryshkin. Na hii anadhihirisha kwamba Ukraine sasa anapigana kwa sababu ameshakuwa mtumwa juu ya misaada anayopewa na Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Makao makuu ya ulinzi wa eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk yalithibitisha Jumanne kwamba Soledar imekombolewa na vikosi vya Urusi. Kufikia Januari 17, wanajeshi wa Urusi wamekomboa Soledar rasmi kwenye eneo la DPR, makao makuu yaliripoti kwenye chaneli yao ya Telegram. Soledar, jiji lililoko takriban kilomita 100 kaskazini mwa Donetsk, hadi hivi majuzi limekuwa sehemu ya safu ya ulinzi jeshi la Ukraine ambayo pia inapitia Tumovosk na Seversk. Usiku wa Januari 11, mwanzilishi wa Wagner Yevgeny Prigozhin Alisema kwamba mji huo hatimaye umechukuliwa chini ya udhibiti wa kampuni yake ya kijeshi ya kibinafsi kufuatia wiki za mapigano. Usiku uliofuata, wanajeshi wa Urusi walikamilisha ukombozi wa Soledar kutoka kwa vikundi vya Kiukraine. Udhibiti kamili wa jiji utafanya iwezekane kukata njia za ugavi za wanajeshi wa Ukraine huko Artemovsk iliyoko kusini magharibi mwa mji huo, na baadaye kuzuia Soledar na kunasa wanajeshi wa Ukraine huko. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov alisema Ukraine imekataa kutambua hasara ya Soledar. Kufanya hivyo itakuwa vigumu kwa Kiev na NATO ambao wamekuwa wakifurika Ukraine kwa silaha. Victor Vodolatsky, naibu mwenyekiti wa kwanza kamati ya jimbo la Duma kuhusu masuala ya CIS, ushirikiano wa Eurasian na mahusiano na wenzake, anasema hilo litakuwa ni kutofaulu. Alieleza kwa kuwa udhibiti wa jiji ni wa umuhimu mkubwa pamoja na kijiografia na kisiasa. Kwingineko, majengo yote ya juu katika mji wa Marinka magharibi mwa Donetsk yanadhibitiwa na vikosi vya Urusi na mji huo unatarajiwa kukombolewa kutoka kwa uvamizi wa Ukraine hivi karibuni. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk Denis Pushilin anasema Jumanne. Pushilin alisema wiki iliyopita kwamba Marinka ilidhibitiwa kwa kiasi kikubwa na vikosi vya Urusi, lakini wanajeshi wa Ukraine walifanikiwa kupata eneo la makazi katika viunga vya mji huo. Alifafanua kuwa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimekuwa vikijenga ulinzi mkali huko Marinka kwa miaka 8 na kuunda vituo vingi vya kurusha mitaro na mitaro kando ya majengo ya makazi ya chini yao. Kiongozi wa DPR pia alibainisha kuwa kuchukua udhibiti wa mji huo kutafungua barabara ya Krasnogorovka kutoka ambapo wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakishambulia Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kikubwa, dunia inapaswa kusimama kukemea vita hivi vinavyoendelea ambavyo vinachochewa na NATO pamoja na Marekani. Lakini nikwambie, Ukraine misaada anayopewa ashakuwa mtumwa, anatakiwa kupigana vita mpaka pale mataifa ya NATO pamoja na Marekani yatakaposema acha, ndipo aache. Ila kwa sasa kukaa kwenye meza mazungumzo ina asilimia chache sana, takriban 0.01. Mimi nitaendelea kukusogezea yote yanayoendelea kujiri kwenye uwanja wa kivita. Najua wengi wanadhani ni propaganda, lakini huu ni uhalisi. Vyombo vya kimagharibi haviwezi vikakuletea uhalisia huu, bali vitakupa propaganda. Sisi tunakupa uhalisia wa kile kinachojiri na kile kinachozungumzwa. Na nikwambie, Ukraine yupo katika hali mbaya, na ndio maana Ukraine akishambulia tunakwambia ameshambulia na ameleta maafa haya na haya na haya, na Urusi akishambulia tunakwambia. Lakini kiujumla Urusi amembebesha zigo zito Ukraine huko kwenye uwanja wa kivita. CNN yasema Ukraine imegeuzwa kwa maana halisi maabara ya kufanyia majaribio silaha za Marekani. Kupitia chapisho lao la tarehe 17 Januari 2023 lililoandika How Ukraine Became a Laboratory for Western Weapons and Battlefield Innovation, iliandikwa na Katie Bolilis na Oren Lieberman wa CNN. Televisheni ya CNN imetangaza kwenye ripoti yake kwamba Ukraine imegeuzwa kwa maana halisi maabara ya kufanyia majaribio silaha za Marekani. Televisheni hiyo ya Marekani imeeleza kwenye ripoti yake kuwa hakuna silaha yoyote ya magharibi ambayo kabla ya hapo imetumika katika mapigano kati ya mataifa mawili yaliyoendelea kiviwanda. Kwa maana hiyo, Ukraine imegeuzwa kuwa maabara ya majaribio ya silaha kwa maana kamili ya neno hilo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, vita vya Ukraine vimekuwa chanzo kikubwa cha taarifa kuhusiana na mifumo ya Marekani. CNN imemnukuu afisa mmoja wa Pentagon ambaye hakutajwa jina na kueleza kwamba kwa miaka mingi ijayo viongozi wa kijeshi watatalii data na taarifa kuhusiana na Ukraine. Ripoti hiyo ya CNN imeendelea kueleza kwamba Jim Himes, mbunge wa chama cha Democratic katika Congress ya Marekani, ameeleza kuhusiana na suala hilo kwamba kitabu kizima kinaweza kuandikwa kuhusu mafunzo aliyoyapata kutokana na vita vya Ukraine. Tangu vilipoanza vita nchini Ukraine Februari 24, 2022, nchi za magharibi zimetuma msaada mkubwa wa fedha, silaha na zana za kijeshi kwa nchi hiyo. Kwa upande wa Marekani, imeipatia serikali ya Kiev msaada wa zaidi ya dola bilioni 1 na kwa moja ya waungaji mkono wakubwa zaidi wa serikali hiyo katika vita baina yake na Russia. Russia imetoa wito mara kadhaa wa kuzitaka nchi za magharibi zikomeshe kile ilichokiita umiminaji wa silaha kwa Ukraine na kutahadharisha kuwa kuendelea kwa mwenendo huo kutarefusha zaidi muda wa mgogoro kati ya Moscow na Kiev na kusababisha mateso zaidi kwa raia nchini Ukraine.
Nikwambie hivi, hatujamaliza vita.